Hallelujah. Hallelujah. Nimerejea tena, nimerejea tena, nimerejea tena. Sorry, video ya kwanza ilikata kwa sababu Instagram inachukua tu saa moja. Baada ya saa moja video inakata. Sio kama Facebook unaweza ukaenda as many hours as you can, lakini Instagram live video inachukua only 1 hour. Nimeshamaliza 1 hour, nataka nimalize nikuombee ili usichoke sana kesho ukiwa ofisini. Asante Priscilla, I love you back. God bless you. Amen. So wewe ndio Yusufu wa Arimathea ambaye Mungu amekuacha leo. Wewe ndio Mariamu Magdalena. Wewe ndio Suzana mke wa Kuza ambaye Mungu amekuacha leo. Wewe ndio supporter wa huduma. Kumbuka pointi yangu ni hii. Sio wote tutakaosimama madhabahuni na kuanza kuhubiri. Hapana, sio wote. Wengine mtatumika kwa fedha zenu. Kuna watu kwenye Bible, nikiwa namaliza mfano huu wa mwisho, mtu kama Luka. Umesoma Biblia kitabu cha Luka, kuna vitabu vinne vya Injili: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Luka hakuwa mwanafunzi wa Yesu. No, wala hakuwahi kushiriki kwenye mkutano hata mmoja wa Yesu. Luka alihubiriwa na Paulo na akaokoka. Luka alikuwa daktari wa binadamu, tabibu, na akatumia elimu yake kufuatilia historia ya maisha ya Yesu tangu chimbuko, na akaandika habari za Yesu. Luka hakuwahi kuhubiria mtu, lakini Luka amehubiri kila kanisa duniani, hadi kwa Waislamu wanaohubiri miadhara wanasoma kitabu cha Luka. Amehubiri mpaka huko, ingawa hakuwahi kusimama madhabahuni nyuma ya podium kuhubiri, lakini maandishi yake mpaka leo hata mimi nayatumia. Luka ndio ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume baada ya Yesu kuondoka. Tangu Yesu anaondoka mpaka maisha ule mwanzo wa kanisa la kwanza mpaka mgawanyiko wa mitume ni Luka aliyerekodi, lakini wanafunzi hakuna aliandika. Sio Yohana, sio Mathayo, maana Marko naye hakuwa mmoja wa wale wanafunzi, lakini Yohana, Mathayo, kina Petro hawakuandika hizo habari. Lakini Luka alikuwa daktari wa binadamu na hakuacha utabibu wake, lakini akaandika habari za mitume na kuanzisha kanisa la kwanza. So na wewe unaweza ukawa ni daktari, unaweza ukawa ni mwanasheria, unaweza ukawa ni mbunge, unaweza ukawa ni waziri, unaweza ukawa ni katibu mkuu, unaweza ukawa ni messenger ofisini, lakini Mungu akakutumia kuwa faida. Kuna binti ambaye alikuwa ni mjakazi, house girl, kwenye nyumba ya jemedari anayeitwa Naaman aliyekuwa na ukoma. Huyu binti hata jina lake alikutajwa kwenye Biblia, lakini alitumika kuleta msaada kwa maisha ya jemedari. Alikuwa ni house girl, mtu wa kudharaulika, mtu ambaye anaonekana hana mwelekeo, hana future. Tena sio tu house girl, alichukuliwa kama mtumwa baada ya Naaman na jeshi lake kuja kupiga Samaria, na wakakamata, wakachukua watu mateka, wakaondoka na huyu binti. Wazazi wake wameuawa, akachukuliwa kama mateka, akaja kuwa kijakazi kwenye nyumba ya huyu Naaman, nyumba ya bosi. Bosi anaumwa, ana magonjwa, analiukoma limemshika pale. Kila akikaa amevaa gloves, ameficha shida yake. Binti sijui ni kwenye kufua, sijui ni kwenye nini, akaja akagundua baba ana ukoma. Akamwambia mke wake, nyumbani kwetu kuna nabii, kama baba angeenda ugonjwa wake ungeondoka. House girl akatumika kuleta msaada kwenye maisha ya jemedari. Ni kama Mabeyo, mkuu wa majeshi, akasaidiwa akapona kwa msaada wa house girl. Nafasi yoyote Mungu aliyokuweka ni ya maana. Hata kama ni messenger kwenye hiyo ofisi, usidharau nafasi ulionayo. Mungu anaweza akutumia wewe kupindua taifa. I'm telling you. Unaweza kutumika wewe kumsaidia hata rais wa nchi. Wewe ni mpishi tu, lakini anaongea na wewe. Unakujaga unaandaa meza pale, unaongea naye, umekuwa mtu mzuri, anakupenda, mpaka kuna saa anakupa tipu. Unaweza ukamshauri siku jambo la kusaidia taifa.
Kwa hiyo usidharau nafasi uliowekwa. Oh, mimi ni house girl nampikia Magufuli, mimi ni house girl nampikia waziri, mimi ni sina chochote, mimi ni gateman nafunguaga tu mlango. Hata hiyo ni fursa Mungu anaweza akaitumia kuleta mabadiliko. Huyu mtu anakabwa na mapepo, anapiga mayowe usiku, analeta waganga nyumbani, wanakuja wanamuibia hela zake, wanazunguka nyumba, wanapiga matunguli, wanamwagia maji, wanamnyosha kombe. Unamwambia baba, hawa ni wezi tu, nina nabii wangu yuko Sinza, na nabii wangu yuko Dar, akikuombea ishu inapona. Una mama unafahamu huko mnafanya naye kazi, ni tajiri, ana mahela yake, lakini ni mgumba, ameshakunywa kila dawa na bado hajapata uzao. Mwambie kuna nabii anaitwa Shaboka, ameshaombea wanawake 26 wote waliokuwa wagumba na wamezaa, wengine mapacha. Aje tubandike mikono, Mungu amfungue, awe mke wa kuza, support huduma. Sasa umekaa tunasema mimi sina cha kufanya, unajua mimi hali yangu ni mbaya. No, no, no. Mungu anaweza kukutumia hata wewe. Usijidharau. Jambo baya kabisa kwenye huu ulimwengu ni kujidharau. Hapo ulipo una connection, nchi uliopo unaweza kutumika kuandaa mkutano, tukaja kuhubiri watu wakafunguliwa. Wewe hapo ulipo ukaongea na mchungaji wako ukaandaa mkutano, sababu unaona kabisa wamekaa pale wanahubiri injili hazisomeki, Wamekaa pale wanahubiri vitu havieleweki, wanasupport mambo ya kijinga. Unaambia no, nadhani Pastor Shaboka angekuja hapa, Pastor Rose angekuja hapa, hao watu wangechange. Unaona kuna wamama kanisani wamekaa hawaeleweki, ni watu wa kunungunika, ni watu wa kulaumu, hawaheshimu nyumba zao, hawaheshimu waume zao. Unaandaa mkutano, tunakuja tunapiga hapo kitu cha kueleweka na watu wanabarikiwa na kubadilika. Unakuwa umefanya huduma. Sasa sio lazima kila mtu aje madhabahuni na kuongea jamani. Ibada yetu tunakutana masaa mawili yakizidi matatu. Tutaongea wote kweli? Kanisa lina watu 500, kila mmoja akiongea, wewe zamu yako itakuwa lini? Ongea, nafasi yako ya kuhubiri ni huko ofisini. Maisha yako yaanze kuhubiri. Maisha yako yaanze kuhubiri. Maisha yako yaanze kuhubiri. Wafanyakazi wenzako waanze kumuona Mungu unayemtumikia. Pale ofisini, kumbuka Mungu amekuweka kama lango la kusaidia hao watu wamuone Mungu. Sasa sio wewe ndio unaanza kuwa mshenzi tena ofisini. Wewe ndio tena unaanza kutongozwa na kila mtu unatembea naye ofisini. Wewe ndio umekuwa mwizi, mikataba ya wizi ndio wa kwanza kusaini. Sasa wanawaza huyu mlokole naye. Ifike mahali mpaka watu wakitaka kufanya uhuni wanakuogopa. Wewe ni Yusufu Arimatia, ni mtu mwema na mtu wa haki. Mungu atakusimamia ukianza kuwa mtu wa haki. Na nikwambie, hautaishiwa, hautafulia, hautakwama. Ukisimama kwa haki, Mungu atafungua hazina yake mbinguni na kukumwagia baraka na utapenya. Baraka ni nguvu ya kiuchumi. Utapata mawazo ya kusaidia kubadilika. Utaanza biashara, utaanza miradi itasimama. Lakini kumbuka, unaweza kuwa mtume kwenye eneo la uchumi. Unaweza kuwa nabii kwenye kufungua makampuni. Unaweza ukawa na karama ya kinabii ya kujua biashara ipi inalipa sasa hivi, ipi hailipi. Yaani mtu akija kwako ukamshauri ukawa consultant. Mtu akija akwambia habari za kampuni, anambia no, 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 sasa hivi msifanye hivi, itakwama. Wewe ni Yusufu, una upako wa kinabii wa kutambua majira. Unasema kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na Mungu akakutumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. So jiamini na anza kumtumikia Mungu. Okay, nimesoma message ya Kezia. Karibu kanisani, naonana na watu kila siku ya Jumatano na Alhamisi. Utapata namba yangu hapo na nimeitaja, na ukisoma wall yangu kuna namba zimeandikwa pale za mawasiliano. Karibu, tutaonana. Mlete mwanao, utamuombea na Mungu atamfungua. Nataka tuombe dakika hii baada ya kufundisha ya masomo. Mungu akakupe nguvu na ujasiri wa kusimamia ambacho unakiamini. Ukawe kabisa mtu wa kusapoti. Milango yako ya uchumi ikufungukie, biashara zako zistawi na kunawili. Na kama unanitazama hapa na ni mbunge au na mpango wa kugombea ubunge 2020, na kuombea mafuta ya kibali kwa jina la Yesu, ili watu wa maana kama wewe wakajae bungeni, ili mikataba feki ikaondolewe Katika jina la Yesu Kristo, mikataba mibovu ikazuiwe. Mungu akupe nafasi ukawe katibu mkuu. Mungu akupe nafasi kwa jina la Yesu kwenye maeneo ya maamuzi kwa jina la Yesu. Umekuwa ni accountant muda mrefu, Mungu akufanye chief accountant. Umekuwa assistant, ukawe manager mkuu kwa jina la Yesu, ukawe general manager, ukawe CEO. Mungu akupandishe kila mahali ulipo, Bwana akupandishe. Umekuwa mwalimu wa kawaida, na kupa grace ya kuwa mwalimu mkuu tangu leo katika jina la Yesu. Kwenye bodi ukaheshimike, ukakubalike, ukaponye, ukapandishwe katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mungu akupe neema ya kibiashara. Mungu akupe neema ya kibiashara. Ukawe principality, ukawe ngome, ukawe mwamba kwenye biashara. Ifike mahali kama ni nguo ukawe supplier mkuu, kama ni viatu wewe unaingiza makontena, wewe wananunua kwako, ukawe wholesaler katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Na kuombea mafuta ya kitume, mafuta ya kinabii, mafuta ya kiinjilisti, mafuta ya kiwalimu, mafuta ya kichungaji katika jina la Yesu. Ukawe mtume kwenye eneo la fedha, eneo la biashara, eneo la elimu, ukapate madigrii mengine tena, ukapate masters yako, ukapate PhD. Mungu akupandishe, ukapate hiyo doctorate yako, ukapate uprofesa. Bwana akuzidishe katika jina la Yesu. Natamkia maisha yako, natamkia maisha yako, natamkia maisha yako. Mungu akuongeze. Ninakuombea usiku wa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ubarikiwe kiuchumi, ili ukawe nguzo ya ufalme wa Mungu, ukawe kingdom pillar, ukawe kingdom pillar, ukawe nguzo ya ufalme katika jina la Yesu. Hautashindwa, hautakwama, hautakandamizwa, hautazibwa na kupa kibali kwa jina la Yesu. Naomba na watu ambao mmekuwa kama mmefunikwa uvuli, mmefunikwa kama a veil kwenye uso, huonekani, hata ukiongea ushauri wako usikilizwi. Kuanzia usiku wa leo na kutamkia kwa jina la Yesu, kama nabii wa Mungu Tanzania, ninakutamkia katika jina la Yesu, ukapokee kibali, kila ambacho unakisema kikakubalike, kikasikilizwe, kikaheshimiwe. Bwana akupandishe katika jina la Yesu. Mantarabasika irabasande debosaya lembro sirabaha korabasaka rabasaya, kwa jina la Yesu. Uliyetest HIV positive, na kutamkia sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu ya Mungu iliyomfufua Lazaro toka kwa wafu ikafute virusi kwenye damu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unasumbuliwa na saratani, kwa damu ya Yesu, Mungu akuponye saa hii, Mungu akuponye saa hii kwa jina la Yesu. Wewe ambaye una lumps, umepima na umekuta lumps, umekuta lumps kwenye una lumps, una lumps kwenye maziwa yako, dalili ya saratani ya maziwa, na kutamkia vikayeyuke sasa hivi katika jina la Yesu. Natamka lumps yeyuka sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mwenye shida ya utumbo mkubwa, mwenye shida ya utumbo mkubwa, na kutamkia sahi kwa jina la Yesu, kila vidonda vikauke. Na ng'oa utumbo mbovu na kupandia utumbo mpya, maana Mungu anazo spare za maisha yako. Pokea saa hii katika jina la Yesu. Naombea mtu ambaye una shida ya kipanda uso upande mmoja, maumivu ya kichwa upande mmoja, pokea uzima sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye una shida, napoongea sasa hivi una shida, unapoenda kujisaidia ni kama sehemu fulani ya haja kubwa inatoka nje. Naongea na wewe dakika hii, unanitazama dakika hii, na kutamkia tangu leo hiyo shida ipotee kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea uzima, pokea neema. Bwana akupandishe, Bwana akuongeze. Unayedai madeni yako, Mungu akufungulie milango kwa jina la Yesu, ukalipwe fedha zako, ukalipwe na riba katika jina la Yesu. Bwana akutetee. Wewe ambaye unafuatilia malipo yako NSSF, PPF, Bwana akupe neema na amuru Document zako zikapitishwe kwa jina la Yesu, ukapewe cheki yako wiki hii, ukaitiwe cheki yako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Unayeuza kiwanja, Bwana akuletee wateja wanunuzi. Unayeuza nyumba, Bwana akuletee wateja katika jina la Yesu, watakaonunua kwa bei unayotaka wewe. Unayetafuta kiwanja, Mungu akupe favor ukapate kwa gharama ya chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akupandishe. Ambao unajiandaa na ndoa, Mungu akufungulie milango na kutamkia Bwana aprovide sawa sawa na kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 19 inayosema Mungu, and my God shall supply all your needs. Bwana atakupatia mahitaji yako yote kwa jina la Yesu. Hautakwama, hautashindwa, hautakwama, hautashindwa. Mungu wangu akubariki, Mungu wangu akuongeze, Mungu wangu akuinue. Mateso yakome. Mwenye shida ya uti wa mgongo na kuombea sasa hivi, hayo mateso yanyamaze kwa damu ya Yesu. Hayo mateso ya uti wa mgongo yanyamaze kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna mtu unanitazama, umejifungua na kwa operation na mpaka leo operation haijafunga, imekuwa na shida. Sasa hivi ninapoongea na wewe, kwa nguvu ya damu ya Yesu naamuru operation hiyo ikafunge saa hii kwa jina la Yesu, na yeyusha mpaka mshono. Pokea miracle, pokea miracle, pokea miracle in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuna mtu anatazama saizi una shida, usikii sikio moja. Napoongea dakika hii, sikio lizibuke, sikio lizibuke, uziwi ukuachie, uziwi ukuachie. Mwenye shida ya macho, huoni mbali, tangu sasa pokea kufunguliwa, macho yako yakapone, macho yako yakapone katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kuna mtu una shida ya kumbukumbu, unaboleza kumbukumbu, imeanza kudisturb na kutamkia sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, narejesha kumbukumbu zako tangu leo. Mungu wangu akuponye, Mungu wangu akuguse, miguu yako iponywe, mikono yako iponywe, masikio yako yaponywe, nerves zako ziponywe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye haupati harufu, you cannot smell, sense yako ya smell imekata, hata kuwe na harufu mbaya au nzuri huwezi kusikia. Saa hii na kufungua hizo sense kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sense zako zifunguke sasa hivi kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ukawe na usiku mwema. Na ibariki Jumatatu yako, na bariki Jumanne yako, na bariki Jumatano yako, na bariki Alhamisi yako, na bariki Ijumaa yako, na bariki Jumamosi yako, na bariki Jumapili yako kwa jina la Yesu. Wiki hii Bwana akupandishe, wiki hii Bwana akuinue, wiki hii Bwana akuongeze, wiki hii Bwana akuzidishe, wiki hii Bwana akutendee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akuzidishe, Bwana akuzidishe, Bwana akuzidishe, Bwana akuzidishe, Bwana akuponye, Bwana akubadilishe. Maisha yako hayatabaki jinsi yalikuwa. Na kutamkia kwa jina la Yesu, you shall testify. Utatoa ushuhuda, utatoa ushuhuda. Unapokuwa tayari kuanza kutumika na Mungu, Mungu atazidisha fedha zako, Mungu atazidisha uchumi wako, Mungu atakuongeza maisha yako. Hautakwama na wanaokwama, hautalia na wanaolia, kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ndoa yako iko karibu na kuvunjika, moyo wako umejeruhika, na kuombea sasa kwa jina la Yesu, Bwana akupe amani. Mungu aponye akili za mme wako, Mungu aponye akili za mke wako, Mungu akurejeshe tena, furaha ikarejee kwenye nyumba yenu. Ninyi ambao mmehama mpaka vyumba, mmebadilishana vyumba, huyu analala kwake, huyu analala kwake, na kuombea sasa hivi kwa jina la Yesu, revival ya ndoa yako. Natamka revival ya ndoa yako kwa jina la Yesu. Mkaanze kuongea tena, mkaanze kusalimiana tena, mkaanze kushirikiana tena, na mapenzi yenu yakainuke. Naomba na mtu ambaye sasa hivi kila ukishiriki tendo la ndoa na mume wako, kila ukishiriki tendo la ndoa na mume wako unasikia kama kuna mchanga, unasikia maumivu. Kila pepo anayeleta shida kwenye nyumba yako namkemea tangu sasa. Ikawe furaha kwenye ndoa yako, ikawe furaha kwenye nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakupenda, Na ninakubariki. Mungu akutetee, Mungu wangu akupe haja ya moyo wako. Ubarikiwe sana. Kwa namba za mawasiliano au Mungu akisema na wewe kusupport huduma tunayofanya, vipindi vya redio, kusupport mikutano, wasiliana nasi kwa simu namba 0755 311 004, 0755 311 004. Connect na mafuta haya kwa mbegu yako, kwa sadaka yako. Kwa ambayo uko nje utatumia +255, +255 255 755 311 004, na hiyo namba ina WhatsApp, au 0715 310 587. Mungu wangu akubariki kwa sababu umeamini mafuta juu ya maisha yangu na umeamini utumishi Mungu alionipa. Mungu ninayemtumikia akusurprise katika jina la Yesu. Nimekubariki. Milango yako ifunguke. Unaifanya biashara kuanzia asubuhi ya Jumatatu hii, utauza mpaka utashangaa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Panda toka kiwango cha maelfu na malaki, anza kucheza kiwango cha mamilioni kwa jina la Yesu. Pokea maeuro, pokea madollars, pokea mapounds kwa damu ya Yesu, pokea mayen, pokea fedha za kila namna in the name of Jesus. Hong Kong dollars, pokea kwa jina la Yesu. Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akupe connections kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umepona na utatoa ushuhuda. Mungu akubariki sana. Basi nikutakie usiku mwema, maana kuna mtu amesema nirudie namba. Wacha ni type hapa. Wacha ni type hapa. Nisema nataka kujua namba. Wow. Okay, na type hapa. Just a moment. 255 kwa wale walio nje ya Tanzania. 755 ni namba ya Vodacom hii. 311 004 0. Okay, nahitaji hapa Njalika. Njalika nahitaji ni 0755 311 004. Hiyo ni namba ya kwanza ya Vodacom, na namba ya pili pia naiandika hapa. Wow, ni +255 715 310 587. Hizo namba zimeandikwa kwa jina la Nicodemus Junior. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe, Mungu akuongeze, Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la pressure, na amuru pressure yako irudi normal kwa jina la Yesu. Napoongea sasa hivi, pressure yako irudi normal. Pressure yako irudi normal dakika hii. Dakika hii mapigo ya moyo yanaenda mbio yakarudi normal dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo upokee uzima. Utapoenda kucheki ukutwe negative kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unatafuta mtoto kwa miaka mingi, na kutamkia kama nabii wa Mungu, Mungu alinipa grace ya uzao, grace ya uzao. Mwakani majira kabla ya haya ukapakate mtoto wa chaguo lako. Pokea mtoto wa kiume, pokea mtoto wa kike, pokea mapacha, pokea triplets kwa jina la Yesu. Benadetha anasema, Betha Daniel anasema mama yake anasumbuliwa na figo. Kwa jina la Yesu namtamkia mama yako kupokea uzima sasa hivi, kupokea uzima sasa hivi, kupokea uzima sasa hivi kwa jina la Yesu. Mungu ampe figo mpya. Wewe ambaye unatafuta ajira miaka 5 hauna kazi, Mungu akupe favor ukapokee simu na kuitwa kwenye interview. Kila ambapo uliandika ufike mahali uchanganyikiwe, naenda interview wapi, nichague kazi ipi? Na kutamkia kama mtumishi wa Mungu, I know the grace upon my life, najua neema juu ya maisha yangu, Mungu akutendee. Yes, si ashayo, ukapokee mapacha uliotamka kwa jina la Yesu, tena aje wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu.
Mungu akutendee. Mungu akubariki sana. Usiku umeenda, sitaki ukachelewa kazini kesho. Ni saa 6 kasoro, nataka upumzike. Nataka upumzike ili kwamba kesho uweze kwenda kazini. Lakini kuna wale ambao mko Ulaya na sasa hivi ni asubuhi na labda uko kazini. Mungu akubariki, Mungu akutendee kila ambacho umemuomba Mungu akutendee. Na kutamkia kama nabii, kama kuhani kwenye maisha yako, na kutamkia kama baba, kwa jina la Yesu, Mungu akujibie. Mungu wangu akujibie. Mungu aliyemjibu Hana na kumpa haja ya moyo wake, akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yes, yes, Mungu akutendee. Mungu akutendee. Mungu akutendee. Unapodai Love Njalika, unapodai mishahara yako, Mungu akutendee, akujibie, ukalipwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ipi Mwaipaja, mwaka wa 15 hujapanda cheo wala mshahara. Shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Na kutamkia kabla ya nusu ya mwaka huu, kabla ya kumaliza nusu ya mwaka huu, ukapande vyeo vitatu katika jina la Yesu, na utashuhudia na utajua kabisa mimi ni mtumishi wa Mungu. 3 levels, 3 positions, upande, upande, upande kwa jina la Yesu. Mungu akuongeze mshahara, Mungu akuongeze marupurupu, Mungu akuzidishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akubariki ninyi ambao mnatafuta ndoa. Bwana awape waume, Bwana awape wake ambao sio pasua kichwa. Mungu akupe mke ambaye hata ukivurugwa huko nje unatamani kurudi nyumbani, wanaojua mke wako au mume wako atakuwa faraja kwenye maisha yako. Mungu ageuze moyo wa mume wako, mume wako ambaye moyo wake umegeuka, umekuwa muovu, amegeukia wanawake wengine, kwa jina la Yesu Mungu akamgeuze moyo wake na ukarudi kwa familia yake katika jina la Yesu. Pokea kupendwa tena, pokea kibali tena. Na kumbuka tarehe moja, tarehe moja, tarehe moja tutakuwa I'm Pretty Angel, njoo inbox kwa msaada zaidi. Tarehe 1 tutakuwa na maombi maalum kuanzia saa 4 asubuhi ya kumalizia siku 30 za maombi ya wanawake kuombea ndoa zao. Tutakuwa Ubungo External, kanisa la Maisha ya Ushindi kwa Bishop Bagenyeka kuanzia saa 4 asubuhi. Ukifika External, kama unaenda Buguruni kwa njia hii ya Mandera, mkono wako wa kushoto pana kanisa liko mkabala na hili kanisa la Latter Day Saints. Kuna kanisa upande wa kushoto bondeni, au upande wa kulia kama unatokea njia ya Buguruni bondeni, kuna kanisa la mabati ya blue, kanisa la ghorofa. Pale tutakuwa limeandikwa Maisha ya Ushindi, Victorious Living Church. Tutakuwa pale kuanzia saa 4 asubuhi. Karibu, njoo. Kama utaweza kuja na mume wako, utakuja peke yako, njoo na picha yake. Tutaomba, tutaomba, tutaomba na Mungu atarejesha mahusiano yako. Mungu atarejesha upendo kwenye maisha yako. Na kama kuna zawadi unataka kumpelekea mume wako, nunua, njoo nayo kwenye maombi, tutaiombea. Wewe huna limbwata, wewe huna uchawi. Uchawi wako ni madhabahu na maombi. Umenielewa? Wewe hauna limbwata, wewe hauna uchawi. Uchawi wako ni madhabahu na maombi. Njoo tuombe, na Mungu aliyeponya ndoa zetu na maisha yetu ataponya na ya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Baba aliyekimbia nyumbani, hamjahusiana miaka 3, akakupigie simu kwa jina la Yesu, akaanze kutunza watoto wake, akaanze kutunza watoto wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akaponye ndoa yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana Ezekiel Tengeneza wa Bungo Morogoro. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Now najua nikiendelea kuongea tutaenda saa la pili. I know the grace I have. So nataka nikuache upumzike kwa wale ambao mnaenda kazini asubuhi Jumatatu, usio ukachelewa kuamka. Na mimi pia kesho watoto wanaanza shule, kwa hiyo natakiwa pia niwahi kuamka pia nipate muda wa kuomba na kusoma.
Na wachungaji tunasoma sana na kuomba sana. Mungu akubariki. Yes, hata singles mnaruhusiwa kuja. Haya maombi ni kwa wale waliochumbiwa. Waliochumbiwa wanaruhusiwa kuja. Hata kama hujaolewa umechumbiwa, unaruhusiwa kuja. Ni maombi maalum kwa watu ambao wako kwenye mahusiano. Umechumbiwa, hata kama hujaolewa una mchumba, you are allowed to come kuweza kuomba. Maombi ni akiba. Mungu awabariki na washukuru sana kwa kunitazama. Asante sana kwa kuwa kunifuata live kila napokuwa, kwa kuweka bando lako na kushiriki na mimi maombi na mafundisho. Endelea kufundisha na Mungu atakubariki. Kumbuka Jumanne ninakuwa na darasa pale kanisani kuanzia saa 11, darasa la maarifa. Haya masomo ninayofundisha unashangaa, Mungu wangu, maarifa ya namna gani haya? Nayafundisha bure kabisa, haulipii chochote. Wewe njoo tu na sadaka yako, ni muhimu. Come to church every Tuesday, nitakufundisha na Mungu atakubariki, maisha yako hayatabaki jinsi yalikuwa. Nakupenda sana kwa moyo wangu wote, maana Kristo anakupenda na Kristo anakuwazia mema. Sasa Angel, unataka niwe live kila siku? Angel. Alright, nitaangalia kesho ni siku yangu ya mapumziko. Jumatatu wanapumzika, but I'll try to see vile Mungu atanipa neema. Vile Mungu atanipa neema ni kama nitaweza kuendelea na somo la dhabihu upande wa kwa part 2, naweza nikaendelea kesho Mungu akinipa neema. Yes, endelea kuniombea, lakini pia usiache kusupport huduma. Usiache kusupport huduma. Hii kusema tu amina baba Mungu, hii ya kusema tu amina baba Mungu akubariki, ubarikiwe sana, haitoshi. Tumika hata kwa kidogo ulicho nacho. Sio lazima uwe bilionea kusimama na huduma. Any much you can do is better. Usiache kufanya kidogo, usiache kufanya kwa sababu tunaweza ukafanya kidogo. Kidogo kina mata. Mungu alitazama sadaka ya mwanamke aliyotoa senti mbili tu, senti mbili, akaiheshimu na kusema huyu ametoa kuliko wote, kwa sababu alitoa chote alichokuwa nacho. So na wewe usiache kufanya kwa sababu tunaweza kufanya kidogo. Mungu sio wa matajiri peke yao, hata maskini anawasikia. Na umaskini ni hali, umaskini sio identity, which means unaweza ukahama hiyo hali. Yaani umaskini ni kama baridi na joto. Kuna baridi inakuwepo, unaweza ukaweka AC, kunaweza kuwa kuna joto, ukaweka AC ukapata baridi. So ni hali. Umaskini haujaandikiwa, hauna hatimiliki ya umaskini wa ukoo wenu. Hata wewe unaweza kuwa bilionea na ukawa msaada kwa familia yako na ndugu zako, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu akubariki, Mungu akutetee, Mungu akutunze. Simama na kazi ya Mungu na Mungu atasimama na maisha yako kwa jina la Yesu. Nakupenda na kuombea uwe na usiku mwema. Haya, tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Sema hakika, hakika, hakika wema nazo fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana daima. Ubarikiwe na uwe na usiku mwema. Asante Sheroes, nawapenda sana, nawapenda sana, ndio maana naweza nikakaa mpaka usiku mnene hivi kuzungumza nanyi, kwa sababu ninyi ni watu wa maana sana kwenye maisha yangu. Asante kwa kunifollow, asante kwa kuniombea, asante kwa kupost na kushare mafundisho yangu kupitia Facebook. Lakini pia usisahau kutembelea Facebook channel, I mean YouTube channel yangu, YouTube channel ya Nick Shaboka JR, Nick Shaboka JR, na usisahau kusubscribe, minya kikengele ili ninaposhare kitu kipya uweze kukipata. Na kama hauja like au hauja follow hii account, fanya kufollow faster. Alika watu pia wapate kufollow ili waweze kusaidika. Share mafundisho haya, share mahubiri haya na Mungu akubariki. Nenda YouTube, angalia mahubiri, share. Somo la dhabihu, nguvu ya dhabihu sehemu ya kwanza tayari liko YouTube. Unaweza ukaandika nguvu ya dhabihu part 1, nguvu ya dhabihu mabano kafara part 1, au Pastor Nick Shaboka JR, ukalipata YouTube, ukaweza ukalifuatilia. Inapoenda kufundisha sehemu ya pili, usiwe blank kabisa, ujue nimeanzia wapi. Mungu akubariki na kupenda na kuombea.
Usiku mwema. Na kwa walio nje ya Tanzania, uwe na wakati mzuri, because I don't know kama ni usiku au jioni. I love you, I love you and I'm praying for you. Thank you.